Nelson Chamisa alizaliwa tarehe 2 Februari mwaka 1978 huko Masvingo, kusini mashariki mwa Zimbabwe. Chamisa alisoma katika chuo cha Harare Polytechnic na chuo kikuu cha Zimbabwe.
Elections are not supposed to be a bloodletting affair.
Ana shahada ya uzamili katika uhusiano wa kimataifa na diplomasia kutoka chuo kikuu cha Zimbabwe, shahada ya utawala na mafunzo ya maendeleo kutoka chuo kikuu cha Stanford huko California, Marekani, shahada ya kwanza katika sayansi ya siasa na utawala wa umma na sheria kutoka chuo kikuu cha Zimbabwe. Yeye ni mwanasheria aliyehitimu na amefanya kazi katika kampuni ya uwakili ya Harare ya Atherstone na Cook tangu Novemba mwaka 2014. Mnamo mwaka wa 2016 alipata shahada ya theolojia ya Kipentekoste kutoka seminari ya theolojia ya Living Waters ya Harare, seminari inayohusishwa na misheni ya imani ya kitume nchini Zimbabwe.
There is no order across the whole country. May you trust this president for order, for discipline, and for the rule of law.
Alichaguliwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa Kuwadzana Mashariki akiwa na umri wa miaka 25 mwaka 2023. Bungeni alikuwa mwenyekiti wa kamati za Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani, Hesabu za Serikali, Jinsia na Vijana na Uchukuzi na Mawasiliano. Chamisa pia ni mjumbe wa serikali ya mitaa, kazi za umma na maendeleo ya mijini na Bunge la Afrika la Karibea na Pacific. Yeye ni katibu mkuu wa zamani wa muungano wa wanafunzi wa kitaifa kutoka chuo kikuu cha Zimbabwe. Alichaguliwa kuwa msemaji wa muungano wa MDC katika kongamano la chama hicho mwezi Juni mwaka 2006. Mnamo Aprili mwaka 2011 kwenye kongamano la chama hicho mjini Bulawayo alichaguliwa kama katibu mratibu wa chama cha MDC. Machi mwaka 2007 alishambuliwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Harare alipokuwa akijaribu kuondoka nchini kuelekea Ubelgiji. Alilazwa hospitalini akiwa amevunjika fuvu la kichwa chake. Tarehe 10 Februari mwaka 2009, Morgan Tsvangirai alimteua Chamisa kwa nafasi ya waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia kama sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo Tsvangirai aliiunda na rais wakati huo Robert Mugabe. Chamisa alihudumu kama waziri wa baraza la mawaziri kuanzia Februari 2009 hadi mwisho wa serikali ya umoja wa kitaifa. Pia aliwahi kuwa katibu mratibu wa Movement for Democratic Change MDC. Alipoteza nafasi ya katibu mkuu wa chama hicho katika kongamano la chama hicho mwaka 2014. Wakati kiongozi wa chama cha MDC Morgan Tsvangirai alipoanza kupambana na saratani ya tumbo, vita vya kuwania madaraka vilianza katika chama cha MDC na kwa bahati nzuri Chamisa aliteuliwa mnamo tarehe 19 Februari mwaka 2014 na kuwa kaimu rais wa kipindi cha miezi 12 baada ya kufariki kwa Morgan Tsvangirai. Akiwa rais mpya wa MDC pia alichukua nafasi ya kiongozi wa muungano wa MDC. Chamisa baadaye alitimuliwa katika chama cha MDC na baadaye akaunda chama chake kiitwacho Citizens Coalition for Change Triple C mwaka 2022. Kwa sasa Chamisa anawania urais na anapania kuchukua mamlaka kutoka kwa Rais Emmerson Mnangagwa mwenye umri wa miaka 80 katika uchaguzi mkuu utakaofanyika hapo kesho siku ya Jumatano. Nelson Chamisa ana umri wa miaka 45 na amefunga ndoa na Shikozile Chamisa, na wawili hao wamejaliwa kupata mtoto mmoja, Ashley Chamisa, na ana utajiri wa takriban dola milioni 5. Kevin Sewe, Mwanzo TV.